Mke wangu napenda.
Mume wangu nyimbo naipenda.
We, wacha we. Nikuimbie tena. Leo tu kesho naondoka, naona ajabu maneno yanavyokutoka. We, wazalamu ukikutosha kichimbia hapo chini. We bwana we. Mimi nakwambia hapo mke wangu magagulo mabovu yataonekana, taiti mbovu yataonekana. Zinaonekana.
We.
Shem, mambo mzima?
Safi mambo.
Aisee Shem vipi?
Poa.
Naona chuma chuma mbazi eh? Basi haina shida bwana Shem, si tupo.
Bwana Kondo. Bwana Kondo. Nimekuja kununua na huku. Kule nimekuachia kule. Na huku nifatefate tena nikuonyeshe mimi nani.
Hivi Ngulu wewe unanitafutia nini kabisa haswa mimi wewe? Sikiza nikwambie kitu kimoja Ngulu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sifugi nyoka katika shamba langu kila siku akawa nakula unga.
Mimi nafuga majini. Mimi mchawi.
Ndio mchawi.
Sasa sikiliza nikwambie kwa taarifa yako.
Mume wangu.
Mimi nakwambia walai, nakwambia nakusemaje walai kabisa. Wewe endelea kunifuata. Hapo utadondoka katika hili shamba hili. Kiliku.
Nguru! Maneno gani hayo?
Wewe subiri niwape makavu yao kama hizo mbazo wanazochuma hapo.
Nenda huko mpe nani makavu wewe. Mimi nakwambia mwaka huu utadondoka katika hili shamba, utanijua mimi nguru au bufumuru.
Mume wangu ya maneno yako hayo. Utaanza kudondoka wewe, hiyo laana yako unampa mwenzako. Utaanza kudondoka wewe.
Kwa kila siku mimi mbona nikiongea na wewe lazima uingilie. Kuna kitu gani kinachoendelea?
Sio vizuri, sio vizuri.
Unajua mimi nakuheshimu sana mke wangu. Kila siku wewe unampenda kumtetea mtetea katika mada zako.
Na nitazidi kumpenda kwa sababu wewe si jeuri kwa kumfanyia mwenzako. Yaani si una kisirani, si ukoje? Mwanaume si ukoje? Sasa unaenda wapi? Kwani tumemaliza? Nguru! Na mimi taacha, najua hizi utakuja kutuma mwenyewe. Wana mengine sijui akoje, visirani tu. Na mimi mwenyewe naacha, tutaenda kula mawe nakwambia.
Ngumi za kijiji,
Kama maneno yangelikuwa njaa, yangeutesa tumbo langu.
mapenzi yamegeuka.
Na kama yangelikuwa sumu.
Ah, mke wangu ana sauti yako nyororo. Sauti nzuri. Ya mtoto mwenyewe nimemtoa Singida mwenyewe mtoto wa Kirangi. Kama kisupwe. Vipi mke wangu? Sasa mke wangu mimi naenda shamba maana leo nimechelewa sana kuamka mke wangu. Ngoja niwahi shamba.
Ila mume wangu umenizoesha vibaya.
Nini tena mke wangu?
Najua ukiondoka unanipa na kimoko kidogo.
Unataka kimoko? Ah, sijali mke wangu nakupa raha.
Haya.
Mariamu analia, nguru anambembeleza, wapambe wanasema anajipendekeza. Ai, ajipendekezi ndio wajibu wake, anaonesha mapenzi ya dhati kwake. Mariamu, nakupenda sana mke wangu. Basi ngoja mimi niwahi shamba mke wangu.
Sasa mume wangu tusubiri chakula.
Ah, usijali, si unaniletea shamba mke wangu, kama unanileteaga katika nani vindoo vya maji kidogo kijagi cha maji na kila kitu mke wangu.
Ah, ila uchelewi.
Sichelewe mke wangu. Hilo nao sichelewe kuniletea chakula maana nimeamka na nenge. Mke wangu. Mtoto wa kike kakaa na kuna nazi.
Mume wangu. Naomba tuzungumze.
Ah, mke wangu, wewe ni gani leo unataka kunichelewesha shamba au?
Njoo kae.
Ehe. Mke wangu, kwani una nia gani mke wangu leo?
Kuna jambo nataka nikuulize
Hamna shida mke wangu, hebu niulize.
kuhusiana wewe na Kondo. Kwani mume wangu Kondo kitu gani kikubwa ambacho kakukosea? Sinaongea na wewe.
Mariam, umenichoka mke wangu? Umenichoka?
Kwa hiyo kuambia
Nishakueleza kila siku nakueleza kuhusu mambo ya Kondo, sihitaji niyasikie katika mji wangu. Sitaki kabisa niyasikie katika mji wangu.
mume wangu, unajua kwamba Kondo naye ni binadamu eh? Ana makosefu yake. Na wewe pia ni binadamu, una makosefu yako. Kwa nini mnashindwa kusameheana? Yaani kitu kidogo tu. Yule ni mwanakijiji wa hapa hapa, sawa? Na wewe pia ni mwanakijiji wa hapa hapa. Kwa nini mnashindwa kusameheana?
Wewe mwenyekiti, katibu, unataka tupatanishe.
Mimi ni mkeo.
Sasa mimi sitaki sasa, kwa hiyo mkeo mimi sitaki kupatana na yule.
Mimi nataka mpatane.
Nataka ukitaka kunivuruga mke wangu kabisa, na kama unataka talaka uondoke kwenu wapi? Songea sijui wapi huko. Utaondoka.
Yaani unipe taka kisa Kondo? Kweli?
Au wewe utakuwa umenichoka.
Wewe unajua kabisa kama bwana Kondo na mimi kila siku anaingia shambani kwangu. Kila siku anaingia shambani kwangu. Niwe na yule kwa sababu gani?
Mume wangu, leo kesho anaweza kukusaidia Kondo, najua hivyo.
Wewe nimekuoa kwa sababu gani mpaka nisaidie bwana Kondo?
Kwa kumbe katika kileko unawaza tu mimi ndo kila siku ndakusaidia mimi, si ndio? Leo na kesho kutwa utatoka shamba utaumia, atakuja kukusaidia.
Nisikilize. Wewe kama unataka talaka wewe, kama umeshanichoka unataka talaka niambie. Lakini sio unaniambia na mtu kama yule mimi.
Yaani nimeingia tena masuala ya taraka. Ah, nipe.
Nitakupa.
Nipe.
Kama unataka talaka mimi nitakupa. Utaondoka kwenu Singida?
Sawa, sawa.
Kwenu Singida utaondoka.
Sawa.
Nyie Warangi mimi nishaanza kujua kabisa Warangi tabia zenu mimi nazijua.
Nipe taraka.
Ushaanza kumpenda bwana Kondo. So du.
Na mtoto wako unanitukana. Huko unanitukana. Yaani unapofikia unanitukana.
Nasemaje? Usiniletee checho chakula sitaki.
Sileti ndio, ndio sileti.
Usilete, usilete.
Ndio. Na namleta Kondo lale na tutali.
Unasemaje?
Unasema
Wewe.
mwanaume gani unakuwa na kisirani kiasi hicho?
Mwanamke gani wewe? Mwanamume ashakwambia mwanamume wako hataki kuelewana na mtu unamng'ang'aniza. Unataka nia gani?
Wewe binadamu gani kwani? Wewe binadamu gani?
Mimi ibilisi.
Wewe umetoka kuzimu sio bure.
Ibilisi mimi.
Tabia mbaya tu si ukoje? Na sikuletea chakula.
Tajua mwenyewe.
Jua mwezi. Mwanaume leo leo sio sio
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita.
Shem. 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 Shemeji. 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 Baba. Baba. Shem. Shemeji. Nini baba? Kondo.
Ngumi za kijiji,
Shemeji. Shem. Shem.
mapenzi yamegeuka vita.
Shem. Uko sawa? Uko sawa?
Shemeji, kwani umetokea nini eti?
Uko sawa baba? Kimetokea nini kwani?
Sielewi, maana nilikuwa nalima lima hapa.
Ah, babangu baba. Babangu. Pole.
Asante.
Nini nimekupata?
Nilikuwa nalima lima hapa. Ghafla nikajikuta kidogo kizunguzungu, sijielewi, nikaanguka hapa. Sielewi eti.
Pole pole babangu, pole. Uko sawa lakini?
Asante shemeji yangu. Mimi niko sawa hapa.
Basi twende nyumbani.
Shemeji, unajua nini? Sasa tukaongozana wote kwenda nyumbani hapo tukimaliza tu hapa.
Twende bwana. Kwani
Shemeji, hapana bwana.
shemeji bwana.
Sikiliza nikwambie kitu shemeji yangu eh. Inabidi utoke hapa. Utangulie tu kuendelea na safari zako, mimi nitafika nyumbani.
Sasa mimi nitakuachaje peke yako?
Haki nakwambia mimi nitafika shemeji nyumbani eti.
Kweli?
Kweli nitafika shemeji yangu. Jali shemeji yangu. Mimi niko sawa shemeji yangu hapa.
Ngumi za kijiji,
Ah, Kondo.
mapenzi yamegeuka.
Eh bwana.
Nakuona bwana upo.
Naendelea kulima lima hapa.
Aya, ongea mwaya.
Naenda kukota kuni.
Eh.
Basi sawa, haina shida bwana. Nendeni pori la hapo chini kuna kuni nyingi, maana mwanaidi juzi hapo alitoka na kuni nyingi. Watoto huku bwana kijijini hao. Sema nifanye wananizoea zoea sana. Sasa kitu niangushe hapa kitu gani hapa? Ah, semaga msukumo wa damu. Si damu itakuwa imesukumwa na toroli gani?
Mapenzi yamegeuka vita. Ndugu bila kujua damu moja.
Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa, za huko?
Nzuri.
Karibu kula.
Asante shogangu. Napendaga ndizi hizi.
Vipi lakini kwema?
Kwema.
Hata kunawa.
Majini yako wapi hakuna?
Maji si yale pale kujiendekeza tu.
Bana njaa inauma.
Niambie za huko kwenu.
Poa, mimi yupo lakini.
Mungu mimi.
Eh.
Wewe nini?
Yupo.
Hayupo. Vipi?
Poa. Unajua kinachoendelea hapa kijijini kweli?
Kuhusu nini?
Tunasikia Mariamu anatembea na mume wako.
Mariamu huyu mtu wa Kigulu.
Mariamu huyo hapa kijijini kwetu.
Uwezo taarifa umezipata wapi?
Wakina Tausi wamemuona huko shambani shogangu, mapenzi moto moto. Nakupa pole.
Ah, asante kwa taarifa.
Shogangu kwa heri.
Ah, karibu.
Mipaka ikaanza moto, mashamba yakagawanya watu, wake zao wakaanza vita, watoto wakaishi kwa hofu. Kila siku ni kelele, kila usiku ni maneno, kijiji hakina amani.
Kaka. Kaka. Kaka.
Siku nyingine uwe makini sana. Ukiniamsha hivyo nitakupiga miyankiba dachi ya shingo hapa, utakuja kujifia. Mimi nalala hivi njaa hii. Lakini nalala napenda mimi. Haya kilichofanya uniamshe.
Ulichonituma.
Mimi nakutuma vitu vingi. Niambie nidadafulie kitu kimoja bwana, hivi nimemtuma hichi.
Kumbe mke wa Nguru na mke wa Kondo wanagombania mabwana.
Wewe acha bwana wewe.
Kweli?
Ama. Kumbe ndio maana mimi kila siku nasuluhisha habari ya shamba, naona habari ya shamba inaisha, kumbe hamna kitu. Siku ya pili tunashikiana na mapanga, machoka. Sasa hapa ndo nimepata jibu, kumbe wale wanawake ndio vivuruge wale. Wale wanawake wa timbakwili wanakula huku, wanakula huku. Mmoja anaosha vyombo, mwingine anavichafua. Sasa hili nitalifuatilia mwenyewe kwa kina sana hili. Nitalifuatilia hili. Na nikiujua ukweli itajulikana vipi. Lakini na wewe dada yangu umezidi uvivu. Hebu jiulize kwanza, yani mpaka saa hizi tembele hilo halijaiva, eh? Mimi njaa inaniuma.
Mimi ngoja nikapike.
Nifanye hivyo maana minyoo nishaanza kuisikia. Ah, nilale tena bwana kidogo, umenistua. Wewe na wewe nitakuchinja wewe. Nitakuchinja nakwambia. Wewe.
We Mariamu we. Mariamu. Ina maana ninavyokuita unisikie au dharau? Eh? Ninavyokuita unisikie? Alafu kwa hiyo umeamua kutembea na mume wangu, si ndio? Eh? Umeona sasa mume wako kutoshelezi ukaamua kutembea na mume wangu, si ndio hivyo eh? Eh? Hivi una akili timamu wewe? Wewe si una mume wako? Umeona kutoshi ukaja kumchukua na mume wangu mimi, si ndio hivyo? Ni nilivyoanza nilikwambia.
Basi sina jibu.
Wewe tena usinijibu dharau, umenielewa eh?
Mama.
Usinijibu dharau nimekwambia. Alafu wewe nakuuliza unanichukuliaje mimi wewe? Wewe unanichukuliaje? Eh? Wewe.
Darukia niache.
Hebu wewe tena jichunge, umenielewa eh?
Mwanamke. Hivi una akili gani kichwani? Mwanaume gani? Mwanaume gani ambaye nataka nichanganye mimi akili yangu? Mwanaume kinabea kama narudi nyuma. Mume wangu kaniridhisha. Una mume?
Jiangalie, umenielewa?
Una mume?
Tena jiangalie.
Dada, mfunge kamba mumeo.
Eti mfunge kama mumeo.
Mfunge kamba mumeo.
Wewe unamfuata kama muone kwa sura ovyo.
Mwanaume kampenda tamaa kama kanipenda kuna kitu akikosa kwako dada. Darukia naomba niache.
Wewe niache na wewe unaisikia sana mbea.
Hebu acha bana na wewe.
Darukia naomba niache. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe.
Na nisema usiombe tukutane wawili.
Ah, nitakutafuta mimi kabla ya wewe. Nitakutafuta mimi.
Eh, fuatana na mimi.
Mwandawazimu wewe. Darukia naomba niache.
Hebu achana naye bana nini?
Mwanaume gani ambaye nimetoka naye mimi? Yaani yule hanijui. Darukia nitamtafuta kwa hudi na uvumba. Nitampata na mwanamke. Ataniambia aliniona wapi na mwanaume wake. Hivi Darukia. Hey, kaya tibua mashetani. Asa nikimkamata. Wemba mbaleni mama, treni inapita. Nikimkamata atanijua mimi mziki wangu uko wapi. Hivi kweli? Kweli?
Kwanza shoga yangu pole upo? Kwani kikulacho kingoni mwako?
Una maana gani?
Kwani hujui?
Asante sana shemeji yangu.
Asante sana.
Kwa ndio hivyo kama nilivyokuambia, inabidi mmalize tofauti zenu.
Unajua shemeji una akili sana. Na laiti akili hizi angekuwa nazo bwana Kondo, tusingekosana kabisa. Lakini huyu bwana Kondo anachuruzi kitu hichi. Kila siku yeye anazidi shambani kwangu, miguu miwili, miguu mitatu, miguu minne, kila siku anaingia shambani kwangu. Hicho kitu ananikwaza sana kabisa shemeji yangu.
Basi ndio hivyo, wao wanapenda mnavyogombana gombana.
Mimi sipendi, lakini ugomvi bwana huu shemeji huu bwana huu. Sidhani kama kuna mtu anaweza kukimaliza ugomvi katika hichi kijiji, hakuna.
Basi inabidi ndio muyamalize sasa. Ila afu nawe ukitoka hata ujiangalie.
Ngumi za kijiji,
Asante shemeji yangu.
Ujiangalie.
Asante shemeji.
mapenzi yamegeuka vita.
Dada. Shikamoo. Marahaba. Kwa hiyo kwaheri basi.
Sawa.
Ila kama nilivyokuambia.
Sawa sawa. Huyu mwanamke ana akili huyu mwanamke huyu. Yaani wanakikamaa katika kijiji kwa nini hajakuwa mwenyekiti wa bunge, afisa mtendaji? Lakini mumewe kumaliza tatizo mimi na mumewe never, wazungu anasema haiwezekani.
Hivyo ndio ilivyokuwa, upo?
Halo.
Ngumi za kijiji, mapenzi yamegeuka vita. Ndugu bila kujua damu moja, kijiji kimelia.
Kuru! Wanguru! Kuru! Kuru!
1 2 3.
Kwa hiyo ina maana umalaya wako unataka kununishia hapa nyumbani kwangu, si ndio? Unajikuta alijali sana eh? Eh?
Umepatwa na nini Mariamu lakini mke wangu?
Yaani ningekuwa mkeo unanijali na kuniheshimu, usingekuwa unanifanyia umalaya unapo unanifanyia humu ndani.
Mzee alipofumba macho, siri zikabaki gizani, watoto wakachiwa hasira bila kujua.